Ni kwamba mtangulizi wako Mheshimiwa Makamba alivyokuja hapa tulimueleza swala hili. Wewe nadhani huko juu, mimi ni mfupi zaidi, siwezi kuona kila sehemu. Ila wewe kwa sababu huko juu unaona nyumba zote zile. Hakuna sehemu yenye umeme kule. Sasa tuliomba, ukisema wananchi waunganishiwe mmoja mmoja ni process ndefu. Kwa waziri aliyepita alikuwa ameelekeza ifanyike kama mradi. Nadhani TANESCO REA waje wapime, wauchukulie kama mradi huu mji wa Nyakanazi kwa sababu unapanuka sana. Sasa wakichukulia kama mradi itakuwa rahisi kuwafikishia wananchi wengi sana umeme. Kwa hiyo nimelifikisha kwako, naomba ulichukue hivyo. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tuliahidiwa pia taa hapa na waziri mtangulizi wako. Lakini taa unazoziona hizi, baada ya mimi kupata mgao kutoka kwenye TANROADS mkoa wa Kagera, nikakumbuka ile eneo ni eneo vital hapa kwa sababu ndio junction ambayo inaenda Kigoma, inaenda kila sehemu. Sasa nikasema kuliko taa hizi nikazifunge sehemu nyingine, nizilete hapa, hata kama kulikuwa na ahadi ile ambayo bado haijatekelezwa. Hizi zimekuja ni za TANROADS, sio zile tulizoahidiwa na waziri aliyepita. Sasa nikuombe, kwa sababu ni ahadi ilishapita na serikali ni ile ile moja, tunaomba utukumbuke. Naamini wasaidizi waliandika somewhere ili zile taa zije zisambazwe sehemu nyingine, kwa sababu tulishaahidiwa.
Kale kamlima panaitwaje? Buzira Ishoke, sio?
Kabla ishoke.
Panaitwaje?
Kabla ishoke.
Kabura Ishoke.
Ndio.
Tihagira Ishoke.
Hamna nywele.
Okoruguru okuti haina Ishoke nanya ni mpalepa. Kwa hiyo wamesema tunahitaji umeme. Na mimi nasema sio tu Kabura Ishoke na vitongoji tulivyo navyo hapa mjini. Haiwezekani hapa mjini watu watumie kibatari au watumie mshumaa wakati umeme unapita unakwenda kwenye maeneo mengine. Haiwezekani wananchi wa hapa bado watumie diesel kuendesha mitambo yao ya kuranda mbao. Haiwezekani mashine za kusaga hapa zitumie diesel wakati HT kubwa inapita kwenye haya maeneo. Na kwa msingi huo, REA wako wapi? Niko na mkurugenzi wa REA. Sasa ndugu yangu, mimi hapa ni jirani, usinikwamishe. Kabura Ishoke pale kilomita 5 zitandazwe, tupeleke umeme pale juu. Na tunataka tupeleke umeme pale, lakini na kwenye vitongoji. Wale ambao wameomba umeme kuunganishiwa, TANESCO tuwe na mkakati maalum wa kushughulika na hili eneo kusambaza umeme kwa watu hao. Nataka niwahakikishieni ndani ya mwezi mtaleta mkandarasi wenu, mmeshapata mkandarasi. Anafanya survey. Anamaliza lini? Anaagiza vifaa. Kuanzia lini watu waone mkandarasi anaanza kujenga? Maana haya mambo ya kuambia tu muda si mrefu ambao haupimiki nayo sio sawa, si ndio?
Mkandarasi wa kutekeleza mradi wa kupeleka umeme vitongojini mkoa wa Kagera ameshapatikana, ameshasaini mkataba, ameshamaliza zoezi la kufanya survey na sasa hivi ananunua vifaa, na tunaahidi ndani ya mwezi mmoja atakuja kuanza kazi kwenye kitongoji cha Kabula Ishoke. Asante sana mheshimiwa. Labda cha kuongezea, huo ni mradi utafanywa na mkandarasi anaitwa Nakuroi, na kwa mkoa wa Kagera atapeleka kwenye vitongoji 167. Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni mkubwa, na tumeamua kugawa angalau kila maeneo, kila diwani afaidike.
Kazi yetu ni shati REA pamoja na TANESCO tuwafikie hao wa kawaida. Na nimewaambia kuanzia leo toka tumeanza sasa hakuna tena kukaa ofisini, tuwafate wananchi kijijini. Tutawafata mliko. Mko hapa Nyakanazi, tutakuja. Tutakwenda hata kusikofikika. Kama itafika mahali hatuwezi kwenda kwa sababu hamna barabara, tutapanda bodaboda kama ninyi mnavyopanda bodaboda. Tuwafuate wananchi wa kawaida ambao wanachangamkia uchumi wao waweze kujiletea maendeleo. Tutaanza kuona watu wanaanza kujenga Kabura Ishoke. Tunataka Kabura Ishoke, Bagire Ishoke, tiko? Na tutaanza mapema haraka iwezekanavyo. Sasa mimi nakumbuka wakati tunapita hapa, wala haya maneno hajabuni mbunge. Iliahidiwa ahadi, na mimi nimesimama wakati nilikuwa waziri wa madini. Wakaahidi taa kwenye eneo hili. Nakumbuka hapa iliahidiwa taa na mji wa Uyovu uliahidiwa taa. Naomba mniachie. Tunakwenda kukamilisha hizo ahadi zote, tulete taa.
Ili hizi taa ziweze kuwafanya watu wasipumzike, waendelee kufanya kazi mchana na usiku. Hapa ni highway, lazima watu wapate maendeleo.